Kati ya sababu zinazopelekea wanawake wengi kushindwa kushika mimba au kubeba ujauzito ni ugonjwa wa PID. Ugonjwa wa PID au magonjwa ya PID ni magonjwa ambayo yanashambulia mfumo wa uzazi wa mwanamke. Ni magonjwa yanayoshambulia mfumo wa uzazi wa mwanamke na mara nyingi sana hushambulia sehemu kubwa tatu: hushambulia shingo ya kizazi, mirija ya uzazi na mfuko wa uzazi wa mwanamke. Sasa wanawake wengi wamekuwa wanatibiwa ugonjwa huu wa PID lakini hawaponi. Wengine wanapona lakini bado ugonjwa unajirudia tena. Wengi hawaelewi kwa nini inatokea hivi. Sababu kubwa ni kwamba mwanamke unapokuwa unaumwa ugonjwa wa PID au PD, unapotibiwa wewe hakikisha unatibiwa wewe pamoja na mume wako. Kwa sababu mwanamke ukipata huu ugonjwa wa PD, hawa wadudu kama unashiriki tendo la ndoa na mume wako, hawa wadudu utamwambukiza mume wako. Sawa? Sasa ukimwambukiza mume wako, ukitibiwa wewe peke yako ukapona, bado mume wako atakuwa nao, anaweza kukuambukiza wewe tena kwa mara nyingine. Kwa sababu mwanaume anaweza kukaa na hao wadudu wa PID ingawa yeye hawezi kumdhuru, kwa sababu hawa ni wadudu ambao wanadhuru hasa mfumo wa uzazi wa mwanamke. Sasa kama ukitibiwa wewe mwanamke peke yako, lakini mume wako asipotibiwa, wewe utapona, lakini bado mume wako atakuambukiza, kwa sababu mwanaume anaweza kubeba hawa wadudu. Mwanaume anakuwa nao hawa wadudu wa PID ingawa yeye hawamdhuru. Kwa hiyo ili upone kabisa mwanamke, ukienda kutibiwa ugonjwa wa PID au PD, hakikisha unatibiwa wewe pamoja na mume wako. Mtibiwe nyote kwa pamoja ili hao wadudu waondoke kwako wewe pia, lakini pia kwa mume wako, ili mpone nyote kwa pamoja. Leo nakufundisha namna rahisi sana ya kutibia ugonjwa wa PID. Namna rahisi na namna bora kabisa ambayo nimeithibitisha kabisa kwa utafiti wangu kwamba inafanya kazi vizuri kabisa kutibia ugonjwa wa PID kwa muda wa siku 14 tu ni kutumia bicarbonate of soda au baking soda. Mwanamke ambaye unasumbuliwa na huu ugonjwa wa PID au PD, chukua nusu kijiko kile kidogo cha chai, nusu yake cha bicarbonate of soda au baking soda, koroga kwenye maji glasi moja, halafu weka vijiko viwili vya asali, kunywa asubuhi na jioni, asubuhi na jioni. Sasa kama mwanamke una mume wako, basi hakikisha hii dawa tumia wewe pamoja na mume wako. Cha kufanya, chukua bicarbonate au baking soda nusu kijiko kidogo. Kama kijiko kidogo huna, una kikubwa, basi robo yake, kisha koroga hiyo bicarbonate of soda kwenye glasi ya maji, kisha weka vijiko viwili vya asali, utakunywa asubuhi na jioni, asubuhi na jioni kwa muda wa siku 14. Lakini wakati unafuata utaratibu huu, zingatia kunywa maji mengi, lakini pia kula mboga za majani kwa wingi. Fanya hivi kwa siku 14, utakuwa umepona kabisa ugonjwa wa PID, utakuwa salama kabisa na utakuacha kabisa. Kumbuka, kuishi bila magonjwa ni maamuzi yako. Mimi ni Dr. Greyson Babishomba, Professor. Namba yangu ni ile ile 06 28 82 12 42.